Wakazi wa kijiji cha Amani, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, wanaishi kwa hofu ya kuangukiwa na jiwe lililoegama juu ya mlima. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, hali hii imetokana na shughuli za uchimbaji mgodi juu ya mlima huo.
Ndiyo shughuli ya kutafuta tonge juu ya mlima huu wa Amani, eneo la Sikhendu, kaunti ya Trans Nzoia. Japo wenyeji wanasema hii ni mbinu ya ziada ya kuchuma riziki kwa kuuza mawe haya, hatari inayokondolea macho si ya kufungia jicho, kwani jiwe hili lililoegema huenda likateguka na kusababisha maafa nyanda za chini. Wenyeji wakikiri kuwa kulitokea mtetemeko wa ardhi baada ya jiwe hili kupasuka.
Na kulikuwa kunanyesha, tulikuwa huko chini, lakini familia zilikuwa tuko manyumba. Sasa kitu ilipuka tu safari moja twa, hata tukafikiria ni waya ya stima. Kuangalia juu tukaona hiyo mawe yanatembea kutembea.
Niliona tu moshi ikitembea, mawe inatoka huko, imekaa inasonga, haikupiringika, inasonga tu na moshi inaendelea kutoka. Kidogo tukakimbia tukiwa tunapiga mayowe ili watu wasikie. Kufika hapa, hata wale walikuwa kwa nyumba hapa hawakusikia.
Ni mandhari ya kupendeza. Wenyeji wa hapa wanaonekana kuwa wenye bidii ya mchwa, kilimo kikiwa uti wa mgongo hapa. Lakini iweje kuruhusu shughuli hii hatari kuendelea hapa?
Na kwa kawaida watu wa pande hii tunategemea hii mawe kwa uchumi, unatusaidia uchumi sana. Tukigonga hivi haya mawe kwa futi moja kuna hard na kuna soft. Ile hard tunauza shilingi 25 kwa futi na ile soft ni shilingi 15 kwa futi.
Sasa wanaitaka serikali kuwasaidia kuondoa jiwe hili lililoinama upande mmoja ili kuondolea wasiwasi wa kupondwa pondwa iwapo litabingiria.
Tupike hilo jiwe na litoke hapo, kwa maana in the long last sisi tutaona sahi haina hatari, lakini mwishowe huenda maji ikicha ikipenyanga polepole ikule hiyo mchanga yenye ilisuia inaweza kusababisha hatari.
Mamlaka ya mazingira kaunti ya Trans Nzoia imeahidi kuzuru eneo hili ili kutathmini hatua zitakazochukuliwa kudhibiti janga.
Wenyeji wanasema japo ni hatari kwao, ndiyo njia pekee ya kujipatia mkate wao wa kila siku. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, eneo la Amani, kaunti ya Trans Nzoia.